Huko ni kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa una matatizo, ukiwa una dhiki, basi mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Na mmoja wetu anapoelekeza matatizo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukakata tamaa kwamba mimi nimeomba Allah subhanahu wa ta'ala hajanijibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, yustajabu li ahadikum, mmoja wenu hujibiwa maombi yake, ma lam yajal, mida hajaharakisha. Wengine hutaka akiomba apewe hapo hapo, hutaka akinyanyua mikono yake iwe ni hivyo hivyo. Mmoja wenu atajibiwa maombi yake ma lam yajal, mida hana haraka. Wewe atakana umuombe Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Kwa hiyo usije ukatafuta njia mbadala ukasema wacha na mimi nijisaidie, wacha nijaribu. Tumejaribu upande wa Allah bado hakujapatikana majibu, hebu wacha tujaribu na upande wa pili kwa waganga huku itakuwaje? Hasa hasa wale ambao wana mitihani, labda mtu ana marohani fulani, mtu amerogwa. Sasa watu wanashindwa na kuwa na imani thabiti, wanaenda kwa viustadhi ustadhi hapa na pale, hawapati tiba aina yoyote. Wanasema tumezunguka maustadhi wote, Qur'ani yote, walimu wote tumeenda, huyu mgonjwa hajapona, lakini tumeenda kwa mganga siku moja tu tayari amepona. Walimu wamekuja wengi hapa wamesoma, lakini hamna kitu. Lakini tumeenda kwa bwana fulani kule, mambo yako sawa. Huyo ni shetani anakudanganya, kwa sababu ukisema wewe eti Qur'ani imekuja kusomwa kwa mgonjwa wako, lakini bado Qur'ani haikuleta natija, huo ni urongo. Huyo ni shetani anakuhadaa, anatumia udhaifu wa imani yako ili aweze kukupoteza. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akazungumza maneno ambayo kwamba sio sahihi. Kwa hiyo bado kuna baadhi ya watu wao hawana imani sahihi, hawana udhibiti katika dini. Yeye huthubutu katika dini akabakia katika dini ikiwa kama hali ni shwari, hakuna matatizo aina yoyote, lakini anapofinywa kidogo, kukiwa kuna matatizo kidogo, mara moja mtu kama huyo unamwona kwa waganga, unamwona kwa wachawi, kwa wapiga ramli, kwa wanajimu, kwa watu ambao kwamba hawana misingi katika dini. Allah subhanahu